E bwana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Sinia la Burudani. Mimi naitwa Dizo Rhova na of course unatazama Dizo Rhova TV. Mwanangu nyuma ya kamera anajulikana kama Kimande. Unyama ni mwingi sana. Leo bwana, tuko hapo kwa ajili ya kufanya recap kwa sababu mwaka 2026 umeanza, lakini umekuwa ni mwaka wa kasi sana eh. Mabanga yamekuwa yakibwagwa, wana wamekuwa wakichafua sana katika mitaa. So niko hapa tu kwa ajili ya kuangalia kwamba ni ngoma gani ambazo zimekuwa zikifanya vizuri mwaka 2026, lakini mwaka umeanza vizuri sana. It's January, ni mwaka ambao watu watakuwa wako busy na kazi, lakini Mombasa imekuwa ni tofauti kabisa. Ni Januari lakini watu wanapeana burudani, na leo hapa uko kwenye Sinia la Burudani. Make sure una subscribe, kulike na kucomment ili kuwa pamoja nami kama mwanafamilia kutokea Dizo Rhova TV. E bwana, niko hapa kwa ajili ya kuiongelea ngoma ya Shamba ambayo ni ngoma ambayo ni ya Kaa La Moto aliwashirikisha Double Gang Makamanda. Ni ngoma ambayo inafaa vizuri sana ambayo imeenda mpaka abroad, Tanzania, Bongo kule, unyama ni mwingi sana. Kaa La Moto amefanya kitu kingine kikubwa sana kwa sababu amejaribu kuchange game na amejaribu kuwasukuma madogo kuingia international. Nikimaanisha kwamba ngoma ilifanya vizuri sana. Makamanda hapa tunamwongelea Kamanda Pedeshe, Kamanda Bushi pamoja na Kamanda Brown. Ni kundi ambalo limejumuisha vijana watatu ambao wanafanya kazi nzuri sana. Wamekuwa wamebadilisha game na imekuwa msukumo ni mwingi sana na Mombasa imekuwa imechafuka kabisa. So ngoma imeingia kwenye trending chart music Kenya kutokea namba ya ngoma ilikuwa muda wa masaa 16 ngoma iliingia kwenye trending chart na ikashika pale nambari ya 26, lakini baada tu siku moja ngoma ikaingia kwenye trending na ikafika hadi ikaingia kwenye top 10 na ikafika paka nambari ya 5. So far ngoma iko na 300,000. Unyama ni mwingi sana na kumekuwa na maneno mengi sana mtandaoni. Some of the fans wamekuwa wakiongea mambo mengi sana kwamba Kaa La Moto amejaribu kuja na upepo wa madogo, yani ametumia madogo ili kurudi mjini, lakini to me au kwa maoni yangu mimi pamoja na timu yangu ya Dizo Rhova TV tumejaribu kufanya recap na kujaribu kuangalia ni jinsi gani ngoma inafanya vizuri, tukagundua kwamba kulikuwa na both mutual benefits ya Kaa La Moto ulikuwa na faidi kutoka kwa madogo na madogo pia wanafaidi kutoka kwa Ka. So it's all about kila mtu anafaidika vipi katika project ambayo wamefanya. So to me ni ngoma ni kubwa sana, imekuwa produced pale Kubwa Studio Production. Unyama ni mwingi sana, na pia watu ambao wanafanya vizuri kuna kama Mtalibani Halisi na ngoma yake Watansema Sana, one of the best song, video moja kali sana, shot kali kali, one of the best. So unyama ni mwingi sana. Kashoot jamaa fulani ambaye anaitwa Boirezi, yeah, huyo jamaa anafanya kazi nzuri sana pamoja na Street Lights. Ngoma ya Shamba kashoot Street Lights, unyama ni mwingi sana, na ngoma ya Watansema Sana by Mtalibani Halisi kashoot Boirezi, unyama ni mwingi sana. So ukiangalia Mtalibani amekuwa ni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Ngoma yake ile imejaribu kuingia kwenye trend muda wa siku moja, pia nayo imeingia kwenye trending chart hadi nambari ya 10. So ukiangalia madogo amekuja na kasi kubwa sana, na vile vile huu mwaka kuna Pelz Never Mind ya mshikaji fulani hivi anakwambia Never Mind, amefanya ngoma yake imeenda vizuri sana, ngoma ya Doro ambayo sasa ishamaliza wiki moja, wiki ya pili sasa if I'm not wrong, kunradhi, ngoma iko na almost 200K views, yeah, 200,000 pale na inakimbiza sana, japo haijaingia kwenye trending chart, ila akiendelea kusukuma mwamba atafanya vizuri sana. Na leo bwana, jana MK64 ame tease ngoma yake ambayo inaitwa Envy, lakini leo rasmi imetoka kwenye mitandao ya kijamii na mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Amerelease leo Alhamisi ya wiki hii. So unyama ni mwingi sana na ngoma ya Envy bwana, watu wengi walijaribu kusema kwamba ngoma itakuwa amemdiss Black Mtengwa aliyekuwa bosi wake pale katika 64 Music Group. Yeah, tunajua kwamba kulikuwa na shida ama sintofahamu kati ya MK64 pamoja na 64 Music Group ambayo inakuwa katika uongozi wa Black Mtengwa. Kulikuwa na hizo sintofahamu. Black Mtengwa alikuja kuwa release MK64 pamoja na Cupid 64 wenye walikuwa under 64 Music Group. Aliwa release kwenye lebo na waweze kujitegemea wao wenyewe kufanya project zao, lakini hawafai kutumia 64 Music Group kama kwenye lebo zao ama kwenye biashara zao ama kwenye biashara yao ya mziki ambao wanaifanya sasa hivi. So ngoma ya Envy bana, watu wengi wanasema kwamba MK64 ile ngoma alijaribu kumwambia Alijaribu kumwandikia Black Mtengwa kwa sababu pia kuna baadhi ya bars ambazo zimepigwa pale ndani. Ni kweli kabisa ilikuwa ile ngoma bwana inaenda direct kwa Black Mtengwa, kwa sababu Black wakati kulikuwa na hiyo issue ya MK64 na Kupit kutoka pale 64 Music Group, Black alisema kwamba 64 ni yake yeye mwenyewe, is a brand. So na kwenye hii ngoma ya Envy, MK64 alisema kwamba 64 ni mtaa peke yake, sio brand ya mtu. So kwa maneno hayo ama katika hizo bars kwenye ngoma ya MK ya Envy inamaanisha kabisa ama iko wazi kabisa kwamba anamwambia nani? Anamwambia Black. Vile vile alisema kwamba wewe ulifanya interviews kuniongelea mimi ubaya, lakini mimi hakuna mahali nilifanya interviews na pia nilikuwa nikipush ngoma zako. So ina kiundani ndani MK amejaribu kufunguka vitu vingi sana kujaribu kumwambia Black Mtengwa kwamba e bwana, ulikuwa unaniongelea vibaya katika some of the interviews ukifanya na some of the medias, lakini mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kushare links zako na kujaribu kufanya nini? Kupush kazi ambazo ilikuwa wewe unazifanya. So katika ile ngoma MK alijaribu kuonyesha yale ambayo yeye mwenyewe anahisi kwamba haya yamekuwa yakinikwaza kwa muda mrefu, na akajaribu kutema nyongo kwa nani? Black Mtengwa, kwa sababu katika mistari pia alisema kwamba uliona kwamba views zangu zinapanda, ndio maana pia ukaamua kufanya nini? Kuingiza jealous, kumaanisha kwamba Black Mtengwa na MK64, brand ya MK64 iko kubwa. To say the truth iko hivyo eh. Numbers za MK64 ni nyingi sana kushinda za Black Mtengwa, japo Black ndio alimtoa nani MK64, japo kuna watu wengi sana baada ya hii issue kuja kuchipuka kwamba MK64 alikuwa under Black Mtengwa, watu wengi hawakuwa wanaamini kwa sababu wanaamini 64 ni ya kutokea kwa nani? MK64, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaitwa MK64. Lakini remember Black Mtengwa alisema kwamba jina MK, kwa sababu mshikaji alikuwa anajiita tu MK, lakini baadaye alimwambia Black, bwana, mimi natamani niweke the word 64, niweke namba huko ndo ni represent kabisa kitaa chenyewe, kwa sababu tunavyojua MK amezaliwa 64 na pia amelelewa 64, so alitamani atumie jina lake na kukiwa na hiyo namba ya 64 ambayo ni brand ya Black Mtengwa. So baadaye Black alimbless MK na baadaye MK akatumia 64 kama jina lake na mpaka saa hii anatumia MK64. So mtafaruku ilikuwa ni mengi sana. So issue yangu kubwa ni hiyo ya Envy ya ngoma ya MK64 ambayo inafanya vizuri sana, na baadhi ya mashabiki wanasema kwamba ngoma hii ameandikiwa Black Mtengwa, na kulingana na buzz utaona uwazi kabisa. So kama umeisikiliza hii ngoma, eka comment hapo chini uniambie kwamba kweli ngoma ilikuwa inaenda moja kwa moja kwa Black Mtengwa ama ni kwamba jamaa kapiga tu ngoma kikawaida, au sio? So story ya pili bwana ni story ya kutokea pale Kubwa Studio Production, kwa sababu tunajua studio kubwa moja kubwa sana Mombasa ni Kubwa Studio, kwa sababu katika studio kubwa Coast hauwezi kukosa kutaja Kubwa Studio. Na Kubwa Studio siku hizi tumeona kwamba wako na ukaribu sana na Double Gang Makamanda. Project nyingi sana wanazifanya under Kubwa. Kuna hizi shows ambazo wamefanya mwaka wa 2025 mwishoni hapo alipiga shows nyingi sana Kikambala, Mama Ngina na sehemu nyingine nyingi, Talentos na place nyingine nyingi ambazo wamelifanya show ambazo zilishika sana. So tumeona kwamba Kubwa Studio wako karibu sana na Double Gang, na watu wengi wanasema kwamba Double Gang wamesainiwa Kubwa Studio, vitu kama hivyo, lakini wao wenyewe hawajatamka rasmi, au Kubwa mwenyewe hajatamka rasmi kusema kwamba labda amewasaini Double Gang under Kubwa Studio. Lakini za ndani bwana, au juzi katika kupitia pitia katika akaunti hizi nimepatana na akaunti ya msanii ambaye amesainiwa pale Kubwa Studio, Echo 254, akaunti yake ya TikTok pale alijaribu kubadilisha baadhi ya vitu pale kwenye bio yake, kwa sababu tunajua ni Echo 254 is an artist side under Kubwa Studio Production, vitu kama hivyo. Alafu pia katika ile akaunti yake Echo mwanzo aliweka namba ya meneja wake ambayo for business call pale ameweka namba ya meneja wake ambayo ukimpigia unampata meneja, alafu mnajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo mtakuwa mnapanga biashara. Lakini kwa Echo imekuwa tofauti, imefuta ile namba ya bosi wake na akaweka namba yake rasmi, kumaanisha kwamba ukimpigia for business call unampata yeye kabisa, unaongea naye biashara na itakuwa kila kitu kinaenda sawa. So baadhi ya watu wanasema kwamba Echo 254 kufuta namba ya meneja wake Kubwa Studio pale na kuweka namba yake ya simu yeye mwenyewe, ni kumaanisha kwamba tayari hayuko pale Kubwa Studio. Je, ni kitu gani ambacho nakifahamu kulingana na Echo 254 na Kubwa Studio Production? So kuna baadhi ya wengine ambao wanasema kwamba labda mshikaji vile ameona Double Gang wamesogezwa pale Kubwa Studio, ndio maana pia kawa na wivu fulani vile, lakini sidhani kama ni vitu vya ukweli, kwa sababu kila mtu anafanya kazi kulingana na uwezo wake na kila mtu ako na uwezo wake katika mahali popote wanapoishi ama wanapofanya kazi. So kumaanisha kwamba Double Gang wana nafasi yao pale Kubwa Studio, Echo 254 pia ana nafasi yake pale Kubwa Studio, lakini za ndani tunaambiwa kwamba bwana anataka kuondoka pale Kubwa Studio ama pia ashaondoka pale Kubwa Studio, lakini tutapatana na Echo 254 tujue mengi, au tutapiga mastori pia na Athman Babas ambaye ni meneja kabisa wa pale Kubwa Studio, tujue ni vitu gani ambavyo vitakuwa vinaendelea. So mziki Mombasa umekuwa ni mziki mzuri sana. Pia tunaweza kuiongelea Doro ya Pelzi Nevermind ambayo inafanya vizuri. Doro ya Pelzi Nevermind imetoka pamoja na ngoma ya Echo 254. Ako na ngoma mpya ambayo ameitoa na ilitoka siku moja pamoja na ngoma ya Pelzi Nevermind. Nimepata na baadhi ya blogs za ombea za gossip ambazo zimejaribu kulinganisha hizi ngoma mbili kuonyesha kwamba ni ngoma gani ambayo imefanya vizuri zaidi, kwa sababu zote zilitoka katika siku moja. So wanajaribu kucompare pale kuonyesha kwamba hii ngoma imefanya vizuri zaidi na hii pia haijafanya vizuri zaidi. So ngoma ya Pelzi Nevermind muda wa siku 14 I think ilikuwa na views 200,000, 200K views, ambapo inafanya vizuri pale, lakini ngoma ya Echo 255, Echo 254 ilikuwa na almost 45K views. So watu wanajaribu kuonyesha kwamba ni nani mwenye uwezo mkubwa katika kile kijiji cha YouTube, kwa sababu Echo tunajua kwamba ni msanii mkubwa ambaye yuko under management, lakini pia Echo 254 ni msanii ambaye ameshapiga collaboration nyingi sana, lakini kwa madogo ambao ndo wameanza game na wanatokea shamba, vipi wanakuja kumpiku katika views? Je, unadhani shida itakuwa ni nini? Nipe maoni yako hapo chini kwenye comment section, uniambie labda Echo kutopiga views nyingi kama wanapopiga madogo ambao wameanza sasa hii game, shida ni nini? Na yeye ni msanii ambaye amesainiwa under Kubwa na anafanya vizuri. Kama tunavyojua Kubwa Studio ni among of the studio ambazo ni kubwa sana. Vile vile bwana, hapa nataka tumuongelee Tiviani. Tiviani ambaye ni among of the producers ambao anafanya vizuri sana. Tiviani on the case ni kati ya producer ambaye ametengeneza hit song nyingi sana ambazo zimeenda sana viral. Watasema sana I think ya Mtaliban ambayo imeenda kwenye trending chart right now tu iko nambari ya 13, katengeneza Tiviani na inafanya vizuri sana. Mangoma kibao ya Double Gang pia ambayo katengeneza Tiviani. Lakini sasa bwana, kumekuwa na utata kiasi kwa sababu Tiviani alisema kwamba Double Gang makamanda walitoka kwenye mikono yake. Lakini pia juzi jana tumemsikia Kubwa akasema kwamba bwana Double Gang makamanda Tiviani aliwajua Double Gang kupitia Kubwa. Sasa kuna mvutano kidogo hapo kati ya Kubwa pamoja na Tiviani on the case, producer ambaye anafanya vizuri sana, kwa sababu interviews za nyuma Tiviani yeye mwenyewe alisema kwamba kwa sasa ndio producer ambaye amebadilisha game ya music ya Coast. Sidhani kama kuna pinganizi na hilo, kwa sababu ni producer ambaye anafanya vizuri sana na ni producer ambaye ameshatengeneza midundo mingi sana ambayo imeingiza viral. Mbali na kwenda tu viral, inaingia kwenye trending chart music za Kenya. Huo ni unyama mwingi sana kwa sababu Coast au Mombasa imekuwa ni muda mrefu sana hakuna msanii ambaye amejaribu kuingia kwenye trending chart. Ni ukiangalia zile analysis unaambiwa kwamba ni kitambo na sijui ilikuwa ni msanii gani, kitu kama Kala Moto hivi, lakini way back sana. So kuna huo mvutano kati ya Tiviani na producer samahani, kuna huo mvutano kati ya producer Tiviani pamoja na Kubwa Studio. So Tiviani yeye anasema kwamba makamanda wametoka kwenye mikono yake na yeye ndo aliwatoa makamanda, nikimaanisha Double Gang. Na pia vile vile Kubwa Studio anasema kwamba Double Gang walienda pale Kubwa kuanza kurekodi ngoma zao za kwanza kama vile Zuna, On Toes na ngoma kama hizo ambazo zimeenda viral. Vile vile Kubwa alisema kwamba Tiviani ndio awali aliwahitaji Double Gang kushiriki katika ngoma ya Mapopo ambayo inaitwa Chuga. Ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana, ambayo iko na almost 4 months, iko na almost 130 something k views, ambayo imefanya vizuri almost 130,000 na so ni ngoma ambayo imeenda vizuri sana na ni one of the best track. Kiupande wangu mimi ni ngoma ambayo naipenda sana na nishapatana na Mapopo nikamwambia, bwana Mapopo, bwana, katika ngoma zenu zote mlizoachilia basi Chuga ni kati ya ngoma yangu pendwa na ninaipenda sana.
Nikisikiza ngoma zangu za siku basi siwezi kukosa kusikiliza Mapopo ya Chuga, Mapopo ambao wamewashirikisha Double Gang. So Kubwa Studio alisema kwamba Tiviani aliwahitaji Mapopo katika, aliwahitaji Double Gang katika ngoma ya Chuga ambayo walishirikishwa na Mapopo. So hapo ndio project au hapo ndio mwanzo wa Tiviani na Double Gang kuwa pamoja. Ushaona, lakini kumekuwa na hiyo mtafaruku. So kila mtu anajaribu kuvutia upande wake kwamba mimi ndo niliwatoa madogo ama madogo ndo walianza kurekodi kabla kujulikana. So big up sana Double Gang, Makamanda, unyama ni mwingi sana. Na leo pia jana yake wameachilia ngoma ambayo inaitwa Sana Shamba ambao wamemshirikisha Mjanja Almasi. Mjanja Almasi ni kati ya wasanii ambao wamekuja na kasi sana. Jamaa ameachilia ngoma yake na Kidis the Jembe. Yeah, imeenda sana ile ngoma na ni kati ya ngoma ambazo zilitrend mwaka 2025, ni kati ya ngoma ambazo zilifanya vizuri sana. So ngoma ya Sana Shamba japo sijaona na mapokezi makubwa sana kama nilivyotegemea, kwa sababu Double Gang mimi najua hawana dogo, wakiachilia banga basi linaenda sana mjini na linafanya vizuri, lakini katika mapokezi ya hii ngoma ya Sana Shamba ambao wamemshirikisha Mjanja Almasi, to me na katika kufanya ile analysis pamoja na timu yangu ya Dizo Rhova TV tumeona kwamba ngoma haijapanda vile inavyotakiwa, kwa sababu kama leo ina siku ya pili, kama siku ya kwanza if I'm not wrong one day, lakini haijafikisha hata 10K views. Na mimi ni nawazoea Makamanda. Makamanda siku kama mbili wanakupigia 15K and above. Hizo ni views ambazo wanazijenga katika siku moja, wana uwezo wa kupiga views 15,000 na wanaweza kufanya hata views 20,000 kwa siku Makamanda. Lakini katika hii ngoma ambayo wamemshirikisha Mjanja Almasi kidogo views hazikuwa zinasonga sana. Sijajua kwamba labda katika promotion wamejipanga vipi na vipi, kwa sababu pia katika promotion tunaambiwa kwamba katika zile ngoma zao ambazo wamezifanya zikaenda sana viral, walitumia pesa katika kuwalipa baadhi ya TikTokers ambao wamefanya zile challenge. So hizo ni issue ambazo zilikuwa zikijaribu kuongelewa na baadhi ya mashabiki, lakini wahusika wenyewe walisema kwamba wao hawajafanya promotion ya kulipa TikTokers kwa ajili ya kufanya promotion ngoma zao. Ngoma zilienda zenyewe street, ngoma zinapendwa na wana, na ngoma ni ngoma ambazo ziko na vibe, so watu wamezipenda zile ngoma zikaenda viral. It's a blessing, Jays. It's a blessing, it's a blessing, kwa sababu kama itakuwa mziki wetu wa Coast saa hii tukijaribu kupiga ramani unaongelewa mpaka Bongo, kumaanisha kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho tunafaa tujivunie. Ni kwamba tumejaribu kuleta mapinduzi makubwa. So ni jukumu letu sisi kama washikadau na baadhi ya washikadau kujaribu kusupport vizazi ambavyo vinakuja sana na kasi. Mimi ninaaminia kama itakuwa tunaweza kusupport hawa vijana ambao watakuwa na kasi kubwa sana, basi kumaanisha mziki wetu wa Coast utafika katika levels nyingine, kwa sababu it's a blessing kuona kwamba medias za majirani Kenya, Tanzania, Wabongo sio rahisi sana kuongelea mziki wa kutokea Kenya, lakini ikifikia to an extent kwamba jamaa wenyewe wamekubali zile sound na wajaribu kuongelea mziki wa Kenya, kumaanisha kwamba tunajaribu kuwa force through nini? Through vibe peke yake. So kwa sababu washikaji wanaamini kwamba sisi hatuna ngoma kali ambazo tunaweza kuwafanya wao wakatega masikio yao kwa ajili ya kuzisikiza, lakini mimi nina imani mizuka iko, vibe ziko na mikwaju iko. Naaminia kabisa ikiwa tutasupport Double Gang, tutasupport Mtalibani, tutasupport MK64, Pelzi, Mapopo na baadhi ya wasanii ambao wanakuja wengi katika hichi kizazi hichi cha Gen Z, basi niko very much sure mziki wa Coast utafika mahali pake. Na pia vile vile sitaki kujaribu nilitaka kuongelea issue ya Double Trouble ambao walijaribu kumdiss baadhi ya washikadau ambao wako hapa hapa Mombasa ambao wanafanya vizuri, japo ilikuwa ni issue kidogo iliyopita, lakini kuna baadhi ya mashabiki zangu kutoka Dizo Rhova TV sidhani kama wako na aware of this issue ya Double Trouble kuwadis baadhi ya washikadau ambao wanashika sanaa ya Mombasa. Walijaribu kuongea na Amuri 001, walijaribu pia kuongea na Gates Mgenge kwa sababu wanaamini kwamba akina Gates sijui kina Amuri ni some of the people ambao kidogo wanajaribu kukaza vipaji vya wasanii ambao wanajaribu kushipukia. To me naona kwamba wanafanya kazi nzuri kwa sababu Gates alijaribu pia kushoot ngoma ya Pelzi ya leo akisupportiana pamoja na Tizo Media. Unyama ni mwingi sana, ngoma imekuwa directed by Tizo Media na imekuwa shoots by Gates. So na baada ya kufanya interview na Pelzi Nevermind alisema kwamba ngoma ile bwana Gates alishoot for free yani. So ukiona kitu kama hicho ni kumaanisha kwamba Gates ni mtu ambaye anapenda sana vitu ambavyo vinatokea na yuko ready kusupport vijana ambao wanafanya vizuri, kwa sababu kama anaweza kumchukua Pelzi kumpeleka Rangi Hub, kumfanyia video visualizer for free, kumfanyia video pia For free is just a blessing, kwa sababu wako wasanii wengi ambao wanatamani sana kupewa nafasi hiyo kwa ajili ya kufanya nini, kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho, lakini hawana huo uwezo. So to me Double Trouble, mimi naona tu muweze kukaa chini vizuri na kujaribu kupiga darubini, kwa sababu niko sure sasa mambo yamebadilika, na washikadau ambao mnaamini kwamba labda ni wanyanyasaji katika game, washikaji wanafanya kazi nzuri sana, na ni baadhi ya washikadau ambao naona kwamba wanawapa sana kipaumbele Gen Z au wanawapa sana kipaumbele wasanii wachanga ambao wanaibukia. So bana, mimi ni hayo peke yake, sina mengi kwa leo, na itakuwa tuko na hii recap katika kila wiki, kila Jumatano itakuwa tunawaletea recap ambayo itakuwa tunajaribu kuelezea maisha au kujaribu kuelezea matukio fulani ambayo yametokea all over the week ama all over the week, ambayo matukio ambayo yatakuwa yametokea international, East Africa, alafu pia Kenya yenyewe au Mombasa kwa ujumla. Mwanangu nyuma ya kamera pale anajulikana kama Kimande. Unyama ni mwingi sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Dizo Rhovah TV. Mimi ni Dizo Rhovah na hili hapa ni Sinia la Burudani. Ungana nami kwa ajili ya kupata burudani. Ungana nami kwa ajili ya kukupakulia habari zote za burudani. Until next time guys, mimi nawapenda sana. Bye.